Dada Grace, karibu tena.
Asante.
Nimefurahi kukuona.
Nimefurahi pia.
Ya, we ni dada, ni superwoman.
Nashukuru.
Tumeishi wote hapa kituoni, ulikaa vizuri sana, ukafanya kazi kwa bidii, ni dada mbunifu, unajiongeza, unajiongoza.
Ndiyo.
Yaani kwa kweli nilifurahia huduma yako. Hata wakati unatoka unaenda kwa rafiki yangu ambaye umeenda kufanya kazi kwake, nilikuwa na uhakika kabisa utaenda kutoa the best service.
Nashukuru. Nashukuru.
Ehe, hongera na karibu tena.
Asante.
Ehe, niambie sasa yaliyojiri huko kazini na we mwenyewe umejiongezaje mpaka sasa? Bado Grace ni yule yule au kuna vitu vipya vingine unavyo?
Nimejifunza vitu vingi. Nashukuru Mungu nimeenda kukutana na bosi mzuri.
Mhm. Ehe.
Mpaka nimeweza kukaa naye vizuri hadi nimemaliza mkataba. Kiukweli ni bosi mzuri.
Eh. Mhm.
Ni mzuri kwa kweli.
Jamani, si umtaje.
Mapungufu yapo. Mapungufu yapo, lakini ni ya kibinadamu.
Ehe.
Binadamu yoyote anaweza akayavumilia.
Hakuna Mm.
Kiukweli namshukuru sana. Ni bosi mzuri sana sana sana.
Mm. Wow. Niliona unajua kuna siku tumekutana bichi moja hivi.
Yeah, nakumbuka.
He, kwanza nikaona ulivyokuwa umevaa tu, nikasema huyu lazima ana bosi mzuri sana. Eh?
Kiukweli ni mzuri sana.
Yaani ulikuwa kama mko Ulaya, nilikuona kama kama uko Marekani fulani hivi. Piga kashoti kako kama maana. Alafu uko ulikuwa na bosi na yeye alikuwepo. Maana nilikuja kukuona wewe dakika za mwisho.
Nilikuwa naye. Nilikuwa naye.
Okay.
Ndio.
Nice. Kwa hiyo bosi hana mbambamba, hana mambo mengi.
Kiukweli hana shida kabisa.
Mhm.
Mtu ambaye ukikaa naye unaenjoy kabisa.
Wow.
Unafurahia kwamba niko na bosi, unakuwa huru.
Mhm.
Ndio.
Wow, sifa zake ni nyingi. Sasa kwa nini hujaendelea?
Sijaweza kuendelea kwa sababu kulikuwa kuna sababu ambazo kidogo zinaweza zikawa nje ya uwezo wangu kuzizungumza, lakini nilitamani pia kuendelea, ila kutokana na hizo sababu nikaona si budi kumwambia kwamba naomba tu nikapumzike kidogo.
Mm. Wewe ulitamani kuendelea. Mm. Mm. Mm, lakini mkataba ulimaliza.
Nilimaliza nikakaa na miezi mingine 4.
Okay.
Ndio.
Wow.
Ndio, nashukuru Mungu tumeagana vizuri.
Mhm.
Ndio.
Wow.
Ndio.
Mm, safi sana. Jamani. Anyway, nitamtafuta labda na yeye. Na nilitamani nimtaje maana sinamjua ni superwoman.
Ndio.
Nikimtaja wengi wanamfahamu, lakini kwa kuwa hayupo tumwache.
Ndio.
Okay, kwa hiyo wewe ulikuwa na malengo gani wakati una anyway, kwanza wakati unakuja kwenye hizi kazi, kwa sababu hapa hata kwetu ulikaa ukafanya kazi muda mwingi na ulivyotoka umeenda kule.
Ndio. Ndio.
Malengo yako hapo yalikuwa ni nini na umeyatimiza kwa kiasi gani?
Namshukuru Mungu kabisa kwanza kwa sababu nilikuwa nina kiwanja kiko mbele ya Mbagala kidogo.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo malengo yangu yalikuwa niweze kupambana nijenge pale.
Ehe. Ehe.
Lakini kiukweli baada ya kwenda kazini namshukuru Mungu nimetimiza malengo yangu kwa asilimia fulani.
Mhm.
Nimefika kwenye lenta.
Wow.
Ndio.
Wow.
Ndio.
Mhm.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kweli kwa asilimia fulani nimeweza kufika kwa ndio.
Umesogea. Eh.
Ndio.
Haya, jamani, mnaodharau hizi kazi, mnasikia watu wanajenga, na sio tu dada Grace, wadada wengi sana, wengine walinitumia hadi picha za nyumba kabisa, yani iko kwenye finishing, wengine walishamaliza, wengine wamewajengea wazazi wao. Hiyo unajenga ya kwako, unamjengea mzazi?
Hiyo ni ya kwangu, lakini naweza nikasema pia ni ya familia kwa sababu kikiwa cha kwangu hata familia yangu pia inahusika.
Ni ya kwako mwenyewe. Eh. Yeah.
Ndio.
Wow, hongera sana.
Nashukuru.
Sawa, kwa hiyo safari hii kwanza tuende kwenye ujuzi.
Ndio.
Kwenye ujuzi umefanya nini? Maana nimesikia kama umekuja na vyeti, nikasema jamani, huyu si alikuwa hapa kama smart dada. Maana smart dada vyeti vyao havihusiani na kazi hizi za nyumbani. Yaani hazihusiani na housekeeping wala malezi wala mapishi. Ni cheti tu chochote, huyo unakuwa smart dada. Lakini nasikia wewe umekuja na vyeti vya
Ndio. Mimi nachokiamini kwanza kwenye maisha unatakiwa mtu the more unavyoendelea kukua na vitu vingine vinakuwa.
Mhm.
Kwa hiyo baada ya kuona kwamba nina fursa na nina uwezo wa kuweza kupambania kitu ambacho nakipenda, nikamshirikisha kwamba natamani ningekuwa najua kitu fulani.
Mhm. Mhm.
Akaniambia hamna shida, unaweza ukajifunza ukiwa hapa na mimi nitakusapoti kwa 100%.
Mhm.
Kiukweli nashukuru.
Ukamshirikisha nani sasa?
Nilimshirikisha bosi.
Okay.
Akaweza kunisapoti mpaka nikatimiza malengo pia.
Wow, kwa hiyo akakusapoti kufanyaje kusoma?
Alinisapoti.
Ulimwambia unataka kusoma, unapenda kusoma.
Nilimwambia natamani kabisa kujua kitu fulani, akaniambia hamna shida, mimi nitakusapoti.
Kwa hiyo ni kitu gani ulisomea?
Ni hotel management.
Ukiwa kazini.
Ndio.
Hebu tuambie, kwa hiyo ulisomaje? Uliacha kazi, yani ilikuwaje?
Au kuna muda maalum. Baada ya kuongea naye kunakuwa na muda maalum. Ilikuwa ni mida ya saa 8, anakuja mtu ananifundisha.
Okay.
Huyo nani ni mkurugenzi wa chuo cha Udzungwa. Kwa hiyo alikuwa ananifundisha kwa muda mwingine kwa njia ya online wakati akiwa hana muda au na mimi nikiwa sina muda, ananiambia tuingie Zoom meeting tujifunze. Kwa hiyo tukawa tunajifunza. After kumaliza nikaenda nikachukua cheti. Ndio.
Aliyekufundisha ni nani?
Kuna shefu.
Ndio alikufundisha?
Ndio. Baada ya kumaliza nikaenda nikachukua cheti.
Wow. Kwa hiyo sasa hivi una cheti cha nini? Hotel management.
Ndio.
Ambapo ndani yake umesoma masomo gani?
Kuna housekeeping, food and beverage na food production. Ndio.
Na umesoma kwa muda gani?
6 months.
Wow.
Ndio.
Wow. Kwa hiyo baada ya hapo field, mambo ya field uliamuaje kutokana na nature ya kazi yako au field ni hizi hizi kazi?
Field kwa kutokana na nature ya kazi ni hapa hapa, yani ni anakuja nyumbani anakuambia sasa tunataka tufanye, unafanya, mimi ndo nitakupa marks kwamba hichi unaweza, hichi unaweza.
Okay. Kwa alikuwa anakuja?
Alikuwa anakuja.
Anakutrain ile physically.
Anakutrain.
Wow. Jamani. Haya, mmesikia? Mmesikia jamani, mnapokuwa makazini nawaambiaga muendelee kujiongeza, elimu haina mwisho. Na sasa hivi dada sasa anatambulika kama professional. Maana wakati ule alikuwa smart dada. Kwa hiyo sasa hivi umeshasomea na una uzoefu mkubwa wa hizi kazi, kwa sababu mimi mwenyewe ndio shuhuda namba moja. Umefanya kazi na mimi na nilikuwa yani niko so proud na kazi zako.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo kwa kweli hongera sana.
Nashukuru.
Yeah, hongera sana. Yani ni inspiration kubwa kwa wasichana, kwa wadada wengi ambao wako makazini, kumbe kila kitu kinawezekana.
Ndio.
Sasa hivi mambo ya kusoma ni muda wowote, ni wewe tu popote pale. Sasa kama mnasoma kupitia Zoom, si mwalimu anaweza yuko si wapi na wewe uko wapi anakufundisha.
Kweli.
Yani nimependa sana kupata ushuhuda kwa sababu nawaambiaga watu mimi kuna vitu vingi sasa hivi navisoma online. Yani na maarifa mengi nayapata online, wakati zamani ilikuwa lazima uache kazi ukafanye kazi.
Kweli.
Uache shughuli uende ukasome, si ndio? Lakini sasa hivi unaweza kusoma uko kazini huku unafanyaje? Unasoma, unajiongezea ujuzi. Yani ni inspiration kubwa mno Grace, wewe hujui tu.
Nashukuru.
Hongera sana sana sana. Na wadada ambao mnaangalia hii video ya Grace, yani si nisemeje, lakini kuna somo kubwa sana hapo, lichukue, fanyia kazi. Thamani yako itaonekana kadiri unavyozidi kujiongezea ujuzi, kujiongezea maarifa. Sio umri. Watu hawatoi hela kwa sababu ya umri wako, watu watakupa hela kwa sababu ya uwezo wako wa kazi, namna ambavyo unaweza kutatua changamoto zao. Na sasa hivi tunatakiwa tutoke kwenye kufanya kazi za kawaida. Wewe unaachiwa nguo za kufua mara zimchafu, umefua nguo na bado zinaonekana chafu. Nguo huwezi kunyoosha ukapanga vizuri kwenye makabati. Na hivyo vitu viko tu kwenye online, mtu anaweza akakufundisha. Lakini kwa sababu za uvivu uko radhi uingie kwenye mtandao ukasome umbea. Sio nani kaleta umbea gani, sio nani kaolewa, nani kaachika. Hivyo vinakusaidia nini? Havina msaada wowote. Kwa hiyo yani Grace, hongera sana.
Nashukuru.
Mungu akubariki mno na akupandishe kwenye hivi viwango ambavyo upo. Kwa sababu hata hapa sasa hivi unaenda kazini kama professional. Mshahara wako wa sasa hautakuwa kama ule. Mpo jamani? Mnavyosikia mtu kajiongezea maarifa msifikiri anabaki vile vile. Sasa hivi anaenda kwenye level za professional. Ndio uzuri wa, yani sisi tumekuja kuleta mapinduzi makubwa kwenye sekta hii ya kazi za nyumbani. Kwa hiyo wewe ukifanya upande wako na sisi tunafanya upande wetu, tunahakikisha tunakupandisha daraja. Haya, kwa hiyo sasa hivi malengo ya sasa ni kuendelea kumaliza nyumba, ujenzi wa nyumba au na kingine?
My wishes ni kwamba nimalizie kabisa. Halafu baada ya hapo niweze kutafuta mtaji, nianze kujitegemea.
Okay, katika mtaji unataka kuja kufanya biashara gani?
Hichi kitu ambacho nimesomea hotel management, nifungue hoteli yangu mwenyewe.
What?
Ndio.
I say, ndoto kubwa sana na mimi naamini kila kitu kinawezekana.
Nashukuru.
Yes, endelea kujiongezea maarifa, umesoma hizo skills, endelea pia kusoma namna ya kuweza kutimiza ndoto zako, kwa sababu kuna so many books ziko za kukusaidia we kupata maarifa ya namna gani ya kuchukua wazo lako la biashara na kuweza kulipa uhai. Na kila kitu kinawezekana.
Nashukuru. Ndio.
Yeah, karibu sana.
Asante.
Haya.